Densi na mazoezi ni mojawapo ya shughuli ambazo wengi hujihusisha nazo, angalau kufanya mwili uwe mkakamavu pamoja na kuwa buheri wa afya. Aidha, sio kawaida kukutana na wahudumu wa afya wakijumuika pamoja kwa shughuli hiyo muhimu maishani. Hawa ni wahudumu wa afya wakijihusisha na michezo ili kupunguza msongo wa mawazo kutokana na hali ngumu wanayopitia kila siku kazini na hata nje ya kazi yao. Wahudumu hawa kwa siku za hivi majuzi wamekuwa na changamoto kazini, hasa wakiwahudumia Wakenya waliopata maambukizi ya COVID-19.
It's been a tough time for us on the front line. Medics and the frontline workers have been experiencing a lot of burnout, and especially in those who go to the community and then those who go to the ward. And then we've also experienced a lot of stigma from the community.
Kulingana na Mercy Chege ambaye amekuwa akiwashughulikia wagonjwa wa korona mmoja kwa moja, anaeleza jinsi maisha yake yamebadilika kutokana na kutengwa na wananchi, hususan wanaofahamu kazi anayojihusisha nayo. Wengi wa wauguzi hao waliokuwa wakiishi nyumba za kukodi walilazimika kuhama, kwani walitengwa na kunyooshewa kidole cha lawama, wakisemekana huenda wakasambaza virusi vya korona kutoka kazini hadi nyumbani.
Wahudumu ambao wako wana deal na wale wagonjwa direct, at least watuongezee allowance kwa sababu ya ile kazi tunafanya ambayo ni gumu, imeaffect maisha yetu.
Na sio tu makao, hata kwenye magari ya uchukuzi ya umma haijakuwa rahisi kwao. Wanashikilia kuwa siku za mwanzo walitengwa hata na wanafamilia, hali iliyowalazimu kuishi na upweke hata baada ya kutoka kazini.
Kuna baadhi yetu, sio wengi sana, wengi tumejaribu, lakini kuna baadhi kidogo wamejiingiza kwa tabia kama ulevi, kwa sababu ya vile mambo ama ile mambo mzito tunakubatiana nayo huko kwa ward, especially wenye wanaingia kule kwa ward.
Ni kutokana na changamoto hizo sasa ndipo serikali inakashifiwa kwa kuwatekeleza wahudumu wa afya walio mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19, huku wakiendelea kupitia hali ngumu ya maisha na familia zao licha ya mchango wao kwa taifa.
Hakuna mtu ambaye anashughulika kuwaangalia. So hawa ni watu kama sisi, wanaogopa corona, wako na familia zao, wanapata kufanya kazi in a very stressful environment na hawana mtu anawashikilia ili kwamba kimawazo wapate amani na wapate nguvu ya kufanya hiyo kazi ambayo wanafanya bila kuogopa ama bila kuona kwamba kama wameachiliwa.
Kwa sasa wanaomba serikali kuwakumbuka na kuangazia maslahi yao kwa kina ili kuweza kupata nguvu ya kuendelea na kazi yao na kuwezesha taifa kushinda vita hivi. Diana Rose, K24, Wikendi.